Mkutano wa GAIN unaokutanisha wanamawasiliano wa Kiadventista kutoka maeneo mbalimbali nchini umefanyika, lengo likiwa ni kupeana mbinu mbalimbali za kufanya utume kidigitali. Kila mwaka mkutano wa GAIN hufanyika mara moja, ambapo wachungaji, viongozi wa mawasiliano kanisani, waumini, waandishi wa habari, wapiga picha pamoja na wadau wengine wa mawasiliano hukutanishwa kwa pamoja kisha kupewa elimu ya kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa jamii husika. Mchungaji Jeremia Zungo ni katibu mkuu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Amefungua mkutano huu hapa, anawahimiza wana mawasiliano kutumia vyombo hivyo katika njia iliyo bora.
Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu wa mawasiliano, na kanisa lake pia ni kanisa la mawasiliano. Unaweza kuona hili kwa uzuri kabisa katika utume ambao nimewasomea hivi punde. Utume wetu huu unatutaka tuishi, tufundishe, tuwasiliane, tuponye na kutumika. Sio tu wa kusoma, wa kutajwa, una maana kubwa zaidi ya hiyo: kuishi, kufundisha, kuwasiliana, kuponya na kutumika.
Mchungaji Aston Mamba pamoja na Daniel Bulengela ni viongozi wa mawasiliano katika Union ya Kusini na Kaskazini. Nao wanaeleza namna ambavyo mkutano wa GAIN ilivyo na umuhimu mkubwa kwa kanisa.
Jambo kubwa ambalo tumekuwa tukilijadili hapa ni kuona namna ambavyo tutaweza kupatia ulimwengu matumaini, ulimwengu uliokata tamaa, ulimwengu uliochoka, ulimwengu unaohitaji kupata ujumbe wa matumaini, lakini pia kuwafanya watu wetu wawe tayari kutumia vyombo vya kisasa, kutumia teknolojia ya kisasa, kupeleka jumbe kupitia katika mitandao ya kijamii, lakini katika redio zetu pia, katika television yetu pia, kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na maudhui ambayo yanakuwa ni ya msaada kwa jamii na yanayoleta mapinduzi ya kifikra katika ulimwengu ambao kwa kweli unapita katika nyakati zilizo na changamoto nyingi.
Wachungaji wamepewa semina maalum katika kuchunga washiriki katika kizazi hiki cha teknolojia. Maana ukibaki nyuma unachunga watu ambao asubuhi akiamka anashika simu, ndio cha kwanza. Namna gani basi tuwahudumie katika maisha hayo? Kuwachunga watu ambao yeye yuko kazini na anaangalia kinachoendelea nyumbani kupitia mifumo mbalimbali. Watu hao wana namna yake na tabia zao ziko namna yake, kuwaelewa na kuwachunga katika njia iliyo sahihi. Mwisho wa siku wote tunabaki katika lengo moja, kupeleka Injili ya Yesu Kristo ambao ndio utume wetu mkuu.
Nawaeleza tu wachungaji wenzangu pamoja na watumishi mliokuja katika mkutano huu jinsi ambavyo kupasta katika kizazi cha dijitali ni kazi kubwa. Hao watu wa namna hiyo wanaoongoza na mifumo namna hiyo ndipo wanapojikuta katika ugumu fulani.
Baadhi ya viongozi wa kanisa katika konferensi nao wamezungumza namna ambavyo wamepata uelewa zaidi kuhusu elimu ya mawasiliano.
Tumegundua njia mbalimbali nyingi ambazo zinatumika kwamba ulimwengu wa leo umehamia katika eneo la mtandao wa kijamii, katika mambo ya media kwa ujumla, na hivyo nasi kama wachungaji tunahitaji kuhamia huko. Kwa hiyo tumehamasika sana kwamba kila mmoja atengeneze vipindi, mafundisho mbalimbali, tuweke kwa angani ili wakutane na watu, wakutane na neno la Mungu katika uwanja huo wa angani. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tukiondoka sasa tutakuwa na mwamko mpya wa kutengeneza mahubiri mafupi yatakayogusa maisha ya watu na wengi waokolewe katika swala la kusikiliza Injili kupitia utume katika mitandao.
Tumeweza kuwa na vipindi vya maombi kila mwisho wa mwezi Jumapili, na njia moja kubwa ya kufikisha ujumbe kwa wanawake wengi wapate kuja kwenye mkutano huo ni mawasiliano. Tumeweza kutengeneza tangazo kubwa kwa njia hii ya kimtandao, na wanawake wengi ambao hata si Waadventista wa Sabato wameweza kufikiwa. Na Jumapili tarehe 30 mwezi wa 4 wanawake wengi walihudhuria katika kanisa la Chang'ombe hapa jijini Dodoma.
Mitandao inaweza, tumejifunza kwamba mitandao ina media inafika kila kona. Hakuna sehemu ambayo media haiwezi kufika. Kwa hiyo kupitia medias na kutumia mitandao mbalimbali inaweza ikatusaidia kufikisha ujumbe wetu wa kanisa na watu kutambua upendo wa Kristo kupitia maisha yetu.
Noela Juma ni binti ambaye ni mnufaika wa mpango maalum wa Think Big Project, lakini hapa ameweka kambi ya vitabu na kuwauzia wana mawasiliano.
Na wapongeza sana vijana wengine kama mimi ambao pia wamejitoa kwa hii uinjilisti wa vitabu wa Think Big, ambao tuko Dodoma kama wanawake na wengine wapo Kiromo Bagamoyo. Pia nawatia moyo vijana wenzangu wa kike na wa kiume, tufanye kazi ya Mungu, kwani ndio wito pekee tulioitiwa ili hatimaye Yesu aweze kurudi.
Baadhi ya waumini wengine walipata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo wamepata faida na elimu ya mawasiliano katika jiji hili la Dodoma.
Kwa kweli GAIN imetufurahisha na inatutia moyo kwa ajili ya idara hii ya mawasiliano, ni namna gani ambavyo tunatakiwa kufanya utume kwa kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ili kuwafikia watu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza ukuu wa Mungu.
Tukishavuka hiyo ngazi ya mtu mmoja mmoja, angalau hata kushare habari njema kwa watu, basi ndipo kanisa lifikirie kuwekeza angalau kwa uchache kwa ajili ya kurusha ibada, vipindi maalum, mafundisho ambayo Waadventista wa Sabato wanayaamini. Watakapokuwa wameyarusha kwa watu wengi, wataweza kufikiwa bila kusubiri mikutano ya hadhara ya nje, ambayo hata hiyo bado inaweza ikarushwa na kuwafikia watu wengi katika eneo kubwa zaidi.
Mkutano huu umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kanisa wakiwemo viongozi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania pamoja na viongozi wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania. GAIN 2023 ni mawasiliano kwa ajili ya utume. Kutoka hapa katika ukumbi wa Morena jijini Dodoma, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.